Kegedua mubaya we.
Kaa chini. Kaa chini. Ehe. Haya wewe, unaweza ukaniambia kitu gani kilichokufanya mpaka mmeenda kumchamba bi mkubwa wangu? Unaweza kuniambia wewe?
Chozi, chozi la masikini halina thamani.
Kitu gani kilichokufanya mpaka umeenda kumchamba bi mkubwa wako na shoga yako?
Sio mimi ambao nilikuwa naongea, ni Amina, sio mimi.
Ah, wewe unakimbia nini? Wewe unakimbia nini? Wewe unajua ulichokifanya, unajua ulichokifanya, si ndio? Sasa sikiliza. Yaani leo una bahati sana. Yaani umenikuta leo kwanza mizimu yangu wewe ni leo. Umenikuta ni mizimu yangu leo bado haijapanda kabisa kichwani.
Mbona mimi nilikuwa siongea, alikuwa anaongea yule mwingine, Amina sio mimi.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilimsindikiza tu.
Ulimsindikiza au sio? Tulia. Lete simu, lete simu. Wewe lete simu wewe. Lete simu. Ah, toa password hapa.
Kijana, hakuna kitu cha kukupatia. Tena ni kafara ya damu.
Ya damu? Unamaanisha nini?
Kafara ya binadamu.
Binadamu?
Toa password hapa wewe. Toa. Wewe, umeona hii? Kichwa chako halali yangu. Umeona hii? Umeona hii? Ah, toa password. Toa. Toa password hapa chapu wewe. Shamba mmoja wewe. Mimi nifahamu najua kuongea sana au sio? Nifahamu najua kuongea sana eh? Sasa sikiliza nikwambie. Unaweza kuniambia kitu gani kilichofanya mmeenda kumchapa bi mkubwa wangu? Unaweza kuniambia? Mimi naongea na wewe, ongea basi. Unaweza kuniambia? Ongea basi, unaweza kuniambia kitu gani kilichofanya mmeenda kumchamba? Hivi nyinyi hamna aibu?
Amna. Sisi tulikuwa tunamdai tu hela yetu ya kikoba, ndio maana tukaenda kuchukua hela yetu.
Wewe baada ya kudai ndio mkaamua kumchamba, si ndio? Mafia, mbusi, ushuzi, upuzi na jamba jamba mashuzi. Kumaanisha nini? Sikiliza wewe, hii haijaisha. Ukimwona ile simbilisi mwenzako, mwambie nimekutana na ile sura ile, maana ile sura inatisha. Na namtamani kishenzi yule kibonge mwenzako yule. Sawa wewe? Umenisikia wewe? Shamba mmoja wewe. Ampe taarifa na mshamba mwenzio eh? Shamba.
G, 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 do. G, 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 do.
Simu yangu.
G, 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 do. G, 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 do. G, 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 do. G, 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 do. G, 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 do. G, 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 do. G, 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 do.
Chozi la maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni. Ah, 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 oh. Kupata au kukosa ni mipango ya Manani, kuteleza si kuanguka, mbona unanipiga chini? Au ndo tuseme sikulizishi kwa nini? Hujawa na dharau hali yangu masikini, ila tambua hakuna anayejua kesho yake. Kupata singekewa, kila mmoja na fungu lake. Chozi la maskini limenitawala usoni, nakosa tafuraha mbele kiza sioni. Sioni mimi, sijui lini nitapata angalau, angalau, angalau. E Mola wangu shazichoka hizi dharau, dharau, dharau. Chozi La maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni.
Bwana Samiri, kiukweli napitia wakati mgumu sana. Nakumbuka wakati wananipa hizi mali hakukuwa na masharti aina yoyote. Leo iweje wanahitaji kafara?
Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua katika hii dunia hakunaga kitu cha bure hata siku moja. Usijidanganye kwamba mtu atakusaidia tu kitu bure bure, hakuna ndugu yangu. Kila kitu lazima kiwe kina malipo. Wewe uliona wapi kwamba upate tu utajiri kama hivi, una magari, majumba, unakaa tu unapigwa na AC bure tu? Ha? Si kila mtu angekuwa tajiri sasa. Nani angependa kuwa maskini? Nisikilize. Fanya ambacho wanakuambia ufanye. Na ukifanya hivyo, wewe mwenyewe utaona mali zitaongezeka na kila kitu kwako kitakuwa good. Acha woga ndugu yangu.
Za saizi shemeji?
Ah, salama tu kwema.
Kwema za kwako?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shemeji, ndio umefikia kiasi hichi jamani?
Ah, kwani kuna kitu kibaya nakifanya?
Sio kitu kibaya, ila ni maajabu sana kukuona mpaka umefikia stage hii.
Nimeamua kupambana. Nimeamua nijiajiri mwenyewe kwa sababu hata kazi ninazotafuta imekuwa changamoto. Maana watu wengi wanahitaji watu waliosoma na mimi sina elimu. Kwa hiyo nikaona nijiajiri huku kwa sababu nikafikiria nitafanya biashara gani na sina mtaji. Nikaona huku kunanifaa kwa sababu mtaji wa huku ni nguvu zangu mwenyewe tu.
Ni kweli shemeji, lakini hapana. Yaani kwa kazi hii kiukweli mimi kama shemeji yako naumia. Tena sio kidogo. Naumia sana kukuona wewe mtaani kama hivi. Na sikudhani kama naweza kukutana na wewe ukiwa katika mazingira haya.
Hapana shemeji, mimi ni mtoto wa kiume. Na kama unakumbuka maneno yako ulishawahi kuniambia.
Samiri, unataka kuniambia ili swala ulikuwa unalijua?
Yes, I know. Wewe fanya kitu ambacho anakwambia, afu mwisho wa siku utaona mwenyewe maisha yatakapokuwa mazuri. Fanya hivyo ndugu yangu.
Samiri, mimi sina mtu wa kumtoa kafara.
Mimi nikuulize swali moja. Mimi babangu yupo. Nilimtoa kafara babangu. Mambo kaenda sawa, kuna mkwango alitoka huko kijijini akaja nikamtoa na nyongeza. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Sikiliza kwa makini sana. Unajua hizi nguvu sio nguvu za kawaida. Na mpaka wanakuambia utoe kafara, maana yake wao wanajua kwamba yupo kumtoa kafara. Ungekuwa hauna wala usingekwambia utoe kafara. Wangekupatia tu masharti mengine. Labda unatakiwa ukatwe mkono, ha? Ama utolewe kizazi, ama ukutoe kabisa nguvu za kiume, ama tu ufanye vitu vya ajabu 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 mpaka jamii kushangae. Unaiti watoto ufanye nini? Mpaka wanakuambia utoe kafara, basi kwamba wanajua yupo kumtoa kafara. Na ndio maana wamekupa sharti. La sivyo sengine wangekwambia uwe shatoa sasa hivi unatembea hivi mkono juu, yani mchele mchele. Kufanya hivyo ndugu yangu, ukifanya hivyo kila kitu chako kitakasa. Acha woga kijana, wanakupa nini?
Nilijua itakuwa rahisi sana, lakini ili swala linaathiri sana ubongo wangu.
Nisichague kazi, nifanye kazi yoyote. Kwa hiyo mimi nimeona sio vibaya kuifanya hii kazi.
Kuliko kuingia kwenye makundi ya ovyo, nikaona bora nijiajiri tu.
Kiukweli nakuonea huruma sana shemeji yangu. Na sijui hata nikusaidie vipi. Yaani najikuta sina msaada wote wa kukusaidia. Lakini sawa, nikutie tu moyo shemeji yangu, kwa sababu wewe ni mwanaume. Na ukiangalia kule rafiki yangu anahitaji hela. Na kila sehemu unapoenda kazi inakuwa ni changamoto. So nikutie tu moyo shemeji yangu. Endelea kupambana. Mimi naamini ipo siku Mungu atakujalia. Ipo siku na wewe utakaa utatulia, hautahangaika juani, hautahangaika hangaika. Utaenjoy.
Nashukuru sana shemeji yangu. Umekuwa ni mtu wa kunipa moyo sana. Najivunia kuwa karibu na wewe.
Sawa shemeji yangu, usikate tamaa. Pambana, wewe ni mtoto wa kiume. Huna haja ya kukata tamaa. Lakini pia nilikuwa na kiasi kidogo hapa. Naomba nikusupport.
Hapana shemeji, wewe ni mtoto wa kike. Una mahitaji mengi sana. Alafu pia na wewe una majukumu. Kwa hiyo mimi nitakuongezea mzigo tu. Mimi mbona napambana huku na nitapata pesa.
Ni kweli mimi ni mtoto wa kike, lakini sio mbaya kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Utakapoenda kuuza hayo machupa na hichi kiasi nitakachokupatia basi kitakusaidia.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Sawa, usichoke. Pambana, ipo siku Mungu atakujalia.
Sawa.
Sawa, usikate tamaa, pambana.
Asante, mimi nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, asante.
Chozi, chozi, usinitese, usinitese. Chozi, chozi, one day itakuwa yes. E Mungu nijalie, mimi mja wako. Chozi, bado sipati, bado sipati.
Nisikilize. Haupaswi kuumiza kichwa kiasi hicho kwa jambo dogo kama hili. Huu ni mwanzo tu. Lakini ukitoa kafara mtu mmoja tu na ukiona vitu vinavyoongezeka, nakwambia mimi kila siku natamani kutoa kafara. Mimi natamani hapa sasa hivi niambiwe hata nipindue basi watu wafe ili baki tu vitu vyangu viongezeke. Unaogopa nini ndugu yangu wewe? Kuwa strong. This is life. Watu tunaishi mara moja tu. Hakuna nafasi ya pili katika maisha. Tunaishi mara moja na tunaishia. Fanya hivyo. Wewe unaona kuna ubaya gani kutoa kafara mmoja ili uokoe 100? Ha? Toa kafara, saidia ndugu zako wengine, maisha yaende. Be strong.
Sidhani kama nitaweza. Sidhani kama nitaweza Samiri.
Usipofanya hivi, mwisho wa siku utakuja kuambiwa utoe kafara watu watatu badala ya mmoja. Yes. Fanya hivyo ndugu yangu.
Sidhani kama nitaweza.
Sawa. Sawa, uamuzi wako ndugu yangu, lakini ukifanya hivyo mwenyewe utaona itakavyokuwa.
Yaani Damina, kama kawaida yani hapa hakuna kuondoka. Tumsubirie, yani atajua mwenyewe alienda wapi au kaenda wapi. Yani hapa mpaka jioni hatuondoki hapa. Wewe sio kweli.
Kwanza atakuja saa ngapi? Maana mimi hapa nishachoka kukaa. Bora tulivyokuja. Yaani bora hata ulivyokuja.
Hey, bora tumejileta eh? Umejileta?
Sasa hivi
Ndio sasa hizi unamsalimia nani?
Sijui nimsalimie, sijui nimwache. Yaani unajua namwangalia hata sijui nianze wapi kumsalimia. Ila anyway, shikamoo.
mama.
Anakuitikia sasa. Kama mstaarabu. Samahani mamangu, leo sijaja kwa ugomvi mkubwa. Ila nimekuja kwa ugomvi mdogo tu. Ila ni mdogo, ila ukizidi sana unakuwa mkubwa. Mama, mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo ile siku tumetoka hapa tukaondoka, mwanao akaja ukamuelezea wewe jambazi wako kaja kumpiga mdogo wangu.
Yaani mimi hizo taarifa ndo mnaniambia, wala sijamtuma.
Karibu sana ndugu yangu. Hapa ndo nyumbani. Mke wangu, wife.
Nini jamani? Ukirudi kila mtu
Unajua kama umerudi? Ah. Haya, unanitia nini?
Msalimie basi hata mgeni.
Ehe. Kocha ndo ulichonitia?
Nilikuwa nakwambia kwamba tuletee viti basi tupumzike pale.
Kwani mbona unapenda kunisumbua jamani eh? Kwani viti vinapokaa upajui? Eh? Viti vinapokaa upajui? Alio umekuja na huyu. Je, ungekuja na Magufuli au Mama Samia, si mtaa mzima ungepita unatamba wewe? Watu wote wangejua. We vipi? Acha ushamba bwana.
Unajua wewe mke wangu muda wote unapenda utani. Yaani unafikiri muda wote wa masiara. Wakati mwingine kuwa serious basi. Bro, mzoee mke wangu ndo alivyo, yani anapenda sana masiara, anapenda utani.
Hivi unajua muda wote na matani eh? Hivi mimi na matani na wewe? Hebu acha kujichetua wewe.
Na hata mimi sikumwambia.
Hivi mama alisema Bluetooth au? Ha! Eti sijamuelezea kwamba mwanao hizo taarifa kazipata wapi? Kama sawa ulomwambia. Kazipata wapi hizo taarifa?
Inawezekana kazisikia mitaani, mimi sina taarifa hizo za kusema mimi sijamwambia.
Inawezekana hivyo inakuingia akilini hiyo. Maajabu.
Mama, yaani kiufupi mwanao kuna sehemu ananigusa kabisa. Yaani tena ananigusa kabisa, anachukua sindano kanichoma. Haya, kutoka kwenda kumpiga mdogo wangu. Alimzaa. Mama, unadhani unaujua uchungu wa leba? Mamangu alienda leba akajifungua. Tena alikaa kabisa leba uchungu kamuma, akawa anazurura zurura kama gari bovu. Akajifungua huyu mtoto ambaye huyo jambazi wako leo katoka kaenda kumpiga. Yaani alivyompiga ndo kanikera. Tena kanikera kabisa, kanikera kabisa. Kiukweli
Mwambie kabisa ajue. Maana umwili huu kwanza, umwili sio kupigwa pigwa, sinaelewa. Huu mwili wa mapenzi. Yaani huo mwanae kama hujafunza mtoto wako, anakutana na watu njiani huko anapiga piga na bonda bonda, na hata kuja kupigwa. Atakuja kupigwa aswa. Mimi mwenyewe nikiamua hapa nenda kukodwa watu huko, wanakuja wanapiga na kuletea marehemu hapo nenda kuzika. Sinaelewa, kamfunze mwanao. Afu mtu mzima ovyo huyu.
Tulia kwanza mamangu, wewe ukimwangalia mtoto ni wa kupiga. Huyu sio wa kupiga, kimwili chenyewe hichi mnapiga. Haya, mwanao alivyomkunguta na hizo panga, alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anakunguta paka. Hata huyo paka jamani mwenyewe anakungutwa, lakini paka naye anasikia maumivu. Alivyomkunguta na hizo panga, mpiga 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 mtoto jamani. Kwani ana uchungu?
Sasa nisikizeni wanangu, mimi sikumtuma, ila kwa niaba yake naombeni mnisamee wanangu. Mimi sikumtuma kabisa. Na wala mimi kumuona kumwambia sikumwambia. Naombeni mnisamee.
Mama, hapo hapo mama, jamani. Jamani, jamani, jamani.
Mimi na matani na wewe. Nipo zangu TikTok live huko. Unanitia nini? Unanisumbua nini? Unanisumbua nini kwani? Eh? Na maanisha hivyo. Sina matani na wewe. Sina nielewa wewe. Kachukue viti, mpe na huyu mwenzio mkalie. Kunyanyua huu mguu wangu, kukuletea wewe viti ambapo panavokaa viti unapajua. Tusichoshane. Mimi nipo zangu live TikTok huko na nitaita nini? Natumia vijifti, unaweza ukanipa wewe? We vipi wewe?
Unasemaje?
Mbona unataka kunipaisha kisukari jamani? Eti samani wewe kuweza. Hivi kwa kile kipigo kile nilichopigwa mimi. Yaani sasa sijui nielezeje kwa mfano. Mtaa mzima uko nimedhalilika huko mtaani. Nimepigwa kama mbwa vile. Hivyo ushawahi kuona mbwa anapigwa wewe? Na kuuliza ushawahi kuona? Afu eti kirahisi tu tukusamee. Hii haiko mama. Yaani kama hivi kwanza wewe.
We. Kumaanisha nini? Ampige sasa huyo hapo ni. Mpige. Ulikuwa unajua kupiga watu au sio? Hivyo umenisahau eh? Umenisahau? Alafu ni kwa sitaki niko nakutaka wewe hapo.
Yaani sisi hatuogopi. Yaani kama mimi sikuogopi kabisa. Yaani unajua sikuogopi. Yaani ulivyo hivyo kwanza ningekuangalia sikuogopi. Yaani wewe nakuona Zuchu tu sikuogopi baba.
Hivyo unajiamini nini kibiliti ngoma wewe?
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani. Yaani nilikuwa nakutamani nikulambe kama balkoni.
Oh, nilambe kama balkoni eh. Sasa ndo nimekuja nataka ndo nilambe sasa. Ndo nimefika sasa, homeboy. Sikiliza nikwambie. Hivi nyinyi mnajua kuchamba sana, mnajifahamu mnajua kuongea sana, si ndio eh? Eh? Hivi nyinyi mtu mzima kama huyu mnaweza kukamchamba kabisa bi mkubwa kama huyu kweli? Eh? Umri wenu unafanana na huyu?
Hey.
Haya wewe, alokutuma ukampige mdogo wangu nani? Au kwa mwanao? Alikuwa mwanao mpaka ukaenda kumpiga?
Na nyinyi kilichowatuma mpaka mkaenda kwa bi mkubwa kumchamba ni kitu gani?
Kwani sisi tunadai haki yetu.
Mnaweza mkaniambia? Kwa hiyo kudai haki yenu ndio mnataka mumchambe au sio? Tena mimi nilikuwa namtaka huyu hapa kwa sababu wewe mtu mzima jinsi ulivyo, kwanza wewe mazingira yako.
Mwanangu sikiliza nikwambie.
Kwanza wewe mama yako mzazi. Yaani
Msikilize mama yako anachokwambia.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Nisikilize mwanangu. Hawa wana haki yao kudai. Wanachokifanya kweli tu. Kwanza mimi sijajua kama wewe huyu umempiga. Na ndio maana hapa anakuja ananiambia umempiga, wewe taarifa ulizozipata. Kwa nini usiweze kuniuliza mama?
wewe bi mkubwa wewe umeona fresh umeshikilia shikilia nini mazingira au sio?
Sio fresh mwanangu, kwa nini unampiga mtoto wa watu? Wana wanadai.
Ah, wewe umeshikilia bi mkubwa yani ile fresh umekuja kukuchamba.
Ah, basi sasa hiyo hela basi nipe niwalipe. Kwa sababu wao ni kuwalipa hela hawa hawaji kuchamba tena hapa mwanangu.
Unajua kupiga. Tupe hela yetu tuone kama utakuja
Sikiza.
Usifanye hivyo mwanangu.
kumsumbua mama yako.
Oya, mimi hapa mimi sitaki kuongea sana. Umeona hapa? Mimi naingia zangu ndani. Mimi naingia zangu ndani nikitoka sitaki kumuona mpaka yote hapa.
Ingia baba, maana nikuoneshe.
Usifanye hivyo. Mwanamke apigwi. Unapompiga unaongeza tatizo. Vipi mjomba?
Mwache anipige. Mwache anipige. Wewe unataka sifa mbele za watu. Anipige kama unaweza. Kwanza unajeuri yako kunipiga. Hey. Mtani wa kuchaji. Nguvu ya soda. Halafu sasa nitakuonyesha. Kikaragosi mwanzo ataondoka. Nitakuonyesha.
Sikiliza. Mtafutie dawa. Mimi naondoka zangu.
Napita mate, e Mungu nijalie, mimi mja wako natafuta huku na kule.
Baba, tunaweza vile vile. Wewe vipi wewe?
Kumbe hujatujua.
Mwanangu.
Kajadua mubaya we. Chozi la maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishani dondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni. Ah, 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 oh. Kupata au kukosa ni mipango ya Manani, kuteleza si kuanguka, mbona unanipiga chini? Au ndo tuseme sikulizishi kwa nini?